Karibu sana katika eneo letu hili la jiwe la ufunguzi wa barabara ya Ole Kengeja. Karibu sana katika kijiji letu, karibu sana. Ole Kengeja oye!
Ole oye! Ole mpya oye!
Barabara ndio jambo kubwa sana la maendeleo kwa maisha yetu ya kila siku, kwa wagonjwa na wazima, sote tunahitaji barabara nzuri, tupite kwa miguu yetu au kwa vipando vyetu au kupitisha mazao yetu au shughuli zetu za kila siku za kazi. Tunahitaji barabara nzuri na safi. Alhamdulillah, barabara sasa nzuri tunazo nyingi sana.
Dr. Shein ameyasema hayo katika ufunguzi wa barabara ya Ole hadi Kengeja yenye urefu wa kilomita 35, hafla iliyofanyika katika viwanja vya skuli ya Kengeja, wilaya ya Mkoani, mkoa wa Kusini Pemba. Amesema kuwa ujenzi wa barabara unaimarisha makazi ya wananchi, kwani walio wengi huvutika kujenga karibu na maeneo ya barabara.
Na mkitaka kujua maendeleo ya barabara, piteni barabara hii ya Ole Kengeja. Tazameni tu ishara ya maendeleo. Nimeona nyumba nyingi zinajengwa kuelekea barabarani. Wengi wanahama ndani, wanajenga karibu na barabara. Lakini nawaambia wasikaribie sana, maana baada ya miaka 5 6 itapaswa barabara hii ipanuliwe tena.
Akatumia fursa hiyo kuziagiza mamlaka zinazohusika kuweka alama za usalama barabarani. Rais Dr. Shein amesema kwamba njia nyingine ya kuzitunza barabara ni kujiepusha na ajali za barabarani.
Mimi nawasihi sana ndugu zangu madereva, msithubutu kwenda kwa cross sana barabara hii, mtaharibikiwa. Vipando vyenu, gari zenu zitapata athari. Unaweza binadamu ukashtuka cross hiyo hapo.
Naye waziri wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Dr. Sira Ubwa Mamboya amesema kuwa ujenzi wa barabara hiyo ni sehemu ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kuimarisha miundombinu ya barabara.
Matokeo mazuri ya ukuaji wa uchumi yanategemea mambo mengi ya msingi ikiwemo miundombinu imara ya usafirishaji wa barabara ambayo hupelekea kukua kwa sekta nyingi za kiuchumi kama vile biashara, kilimo, utalii na sekta nyinginezo.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji, Mustafa Aboud Jumbe akatoa maelezo ya ujenzi wa barabara hiyo yenye kilomita 35.
Mradi huu wa ujenzi wa barabara ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi CCM ya mwaka 2015 na 2020. Barabara hii ina upana wa mita 7.5 na imejengwa kwa kiwango cha lami ya moto asphalt concrete na uwezo wa kutumiwa kwa gari zenye uzito wa tani 10 kwenye axle load. Aidha, barabara hii imejengewa madaraja 16 makubwa, culvert ndogo ndogo 108 pamoja na miundombinu ya kupitisha huduma nyingine za kijamii ikiwemo mabomba ya maji.
Katibu Mkuu Jumbe amesema kuwa ujenzi huo umefanywa kupitia mkopo wa benki ya wanachama wa nchi zinazotoa mafuta kwa wingi duniani OFID ikishirikiana na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, ambapo hadi kukamilika kwake mradi huo umegharimu shilingi za Kitanzania bilioni 30.935. Nao wananchi wamempongeza Rais Dr. Shein kwa kuijenga barabara hiyo ambayo itakuwa ni kichocheo cha uchumi na maendeleo yao.
Tunaomba tulete shukurani za dhati sana kwako kwa kazi kubwa ambayo unaendelea kuifanya, lakini kwa kukamilisha barabara ya Ole Kengeja.